Jihadhari na tabia za hatari za nyakati za mwisho. Jihadhari na nini? Na tabia za hatari za nyakati. Rudia tena. Ehe. Ehe. Someni kama mimi nilivyosoma. 1, 2, 3. Jihadhari. Ehe. Hivi wote tulioko hapa wangapi wanaamini tuko kwenye siku za mwisho? Mnaamini tuko kwenye siku za mwisho? Dini zote zinasema hivyo kwamba kiama ipo, kuna mwisho, wafu watafufuka, tutasimama mbele ya kiti cha hukumu. Na dini zote, Wakristo, sijui wa Buddha, ukienda kwa Waislamu, ukienda kwa wote, mpaka na wapagani. Mimi ukoo wangu ni wapagani kabisa, tena wengine waganga wa kienyeji, lakini wanasema kuna mwisho, kuna Mungu, kuna hukumu. Kwa nini tunasema ni nyakati za mwisho? Hilo ndilo swali ambalo kila mmoja ajiulize. Tunasema hivyo kwa sababu historia inatuambia hivyo ya dunia. Hebu sema historia ya dunia. Rudia tena. Historia ya nini? Na hiyo historia ya dunia iko kwenye kitabu cha Biblia ambacho mimi ninaamini. Sasa historia hiyo ya dunia utaikuta kwenye sura ya 2 ya kitabu cha Daniel. Sura ya ngapi? Na sura ya 7 ya kitabu cha Daniel, Nabii Daniel. Alafu na sura ya 13 ya kitabu cha Ufunuo. Vitabu hivyo, kitabu kimoja Daniel sura ya 2, alafu Daniel tena sura ya 7, alafu na kitabu cha Ufunuo sura ya ngapi? Utakuta historia yote ya dunia iko hapa. Kwa nini nasema kuna historia ya dunia? Kwanza ukisoma kitabu kile cha sura ya 2 na sura ya 7 ya kitabu cha Daniel, imeeleza historia hiyo. Ukienda kwenye maktaba ya dunia unaikuta historia tu ya kawaida. Wasomi wote wanaosoma wanazikuta. Nilipokuwa Israeli, Uingereza, kule Misri, unakuta kwenye ile library ya dunia historia ipo, imeandikwa na wanadamu na wasomi wa dunia. Historia hivi sikuna historia ni mambo yaliyopita. Sema ni mambo yaliyopita. Historia ya Tanzania si inajulikana? Ukiambiwa rais wa kwanza wa Tanzania, hiyo si historia? Utamsema mwingine? Utasema Mwalimu Nyerere, baba wa taifa. Basi hiyo ni historia. Na ukiambiwa je, Tanzania ilijitawala mwaka gani wakajitegemea, hiyo ni historia inajulikana. Historia ya dunia inatueleza kwamba nyakati tulizo nazo ni nyakati za mwisho. Sasa kwa sababu mi huwa nafundisha somo la eschatology. Eschatology ni mambo ya siku za mwisho. Sasa nisikilize kidogo tu kwa ufupi. Historia ya dunia inasema imeanza kwa Nebukadneza. Alitawala dunia nzima, wakaitwa Babeli mwaka wa 605 mpaka 539 KK. Wale waliopita shule wanaelewa KK, kabla ya Kristo. 605 mpaka 539. Sasa wengine ambao hamjapita vyuo kama hivi hamuelewi mambo ya siku za mwisho, wanasema mbona anaanza 600 na anasema mpaka 500. Miaka zamani inaanza kwenye ukubwa inarudi chini. Wangapi wanakubaliana na mimi kwamba ndivyo ilivyo?
Hata uende wapi, ndivyo ilivyo. Mwaka wa 605 mpaka 539 KK, Babeli ilitawala dunia nzima. Dunia nzima. Umedi na Waajemi. Wamedi na Waajemi mwaka wa 539 mpaka 331 KK. Na hiyo unaikuta kwenye Daniel sura ya 2. Waliotawala dunia nzima wanaitwa nani? Wababeli. Wamedi na Waajemi walitawala dunia nzima, maana hawa wale walipinduliwa, hawa wanashika, na hiyo iko ndani ya Biblia. 539 mpaka 331 KK. Baadaye akaingia mwingine anaitwa Muyunani mwaka wa 331 mpaka 168 KK. Tunaposema ni siku za mwisho, lazima uelewe kwa nini tunasema ni siku za mwisho. Historia inatuambia hivyo. Mwangalie mwenzako, mwambie ni historia, soma historia ya dunia. Ni historia. Wa kwanza Babeli, wa pili Wamedi na wa tatu Wayunani, mwaka wa 131 mpaka 168 KK. Wa mwisho sasa, mahali tulipo sisi ni mnyama. Hebu sema mnyama wa kutisha. Mnyama, na unamkuta kwenye Daniel sura ya 2 mlango wa 40, na utamkuta kwenye Daniel sura ya 7 mstari wa 7. Kwa nini nasema Daniel alafu naenda Daniel sura ya 2 alafu naenda sura ya 7? Kule kuna wanyama wanne. Wanyama wangapi? Alafu kwenye Daniel sura ya 7 utakuta sanamu. Hebu sema sanamu. Sasa kwenye sanamu ni mwanadamu kama mimi nilivyo hapa. Wanasema kichwa ni shaba. Kichwa ni nini? Rudia tena. Kichwa ni shaba. Sasa unaenda unashuka, ile shaba ni simba kwa wanyama. Sasa hapa kuna wanyama wanne, huku kuna sanamu. Hebu sema wanyama sanamu, wanyama sanamu, wanyama sanamu. Alafu wachungaji wengi na maaskofu wengi wanaogopa sana mambo kama haya, hasa kufundisha mambo ya ufunuo. Anaona mawenge mawenge tu, nyota zinapita. Yeye anarudi tu kwenye Mathayo 3 mstari wa 16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda, maana hapa anaelewa vizuri. Lakini akisema mnyama ametoka ndani ya bahari mwenye vichwa 7, anaona mawenge mawenge. Hebu mwangalie mwenzako, mwambie unaona nini wewe? Mawenge mawenge au unaona sawa sawa? Sijui kama mnanielewa. Mimi ni mchungaji, nimeanza uchungaji mwaka wa 1989 na 79 mwishoni. Wengine hata hamjazaliwa hapa. 80 mimi ni mchungaji mwaka wa 80 na miaka 44 nikimtumikia Mungu. Miaka mingapi? 44. Sasa nimeshaelewa vitu vingi mule ndani na nimewatengeneza viongozi wengi. Na nakuambia haya maneno kwa sababu wengi hawapendi kueleza mambo ya siku za mwisho, wanakwepa. Mwambie mwenzako lazima ujue mambo ya siku za mwisho. Danieli 2:40 na Danieli 7:7 ni Rumi, utawala wa Rumi. Sema Rumi. Tumeanza na Babeli, Waajemi, alafu wa Yunani, alafu na utawala wa Rumi. Rumi mwaka wa 1600, mwaka wa 168 kabla ya Kristo mpaka 476 BK. Imebadilika sana, imebadilika sasa baada ya Kristo. Maana yake Yesu amezaliwa kwenye historia ya dunia na ufalme uliotawala dunia nzima wa mwisho Warumi.
Wa Warumi. Sasa nikitoka hapo nataka nikuambie tu mambo machache. Unaposema kichwa ya sanamu ile, wakasema ni dhahabu. Dhahabu ni ufalme wa Babeli. Hapo uelewe hivyo. Ukisema kifua na mikono ni fedha. Fedha ni Wamedi na Waajemi. Hapa tumeshafika hapa. Ukitoka hapo anasema tumbo na kifua, hiki kifua na tumbo hivi viwili hivi, wakasema ni shaba. Sema shaba. Ukitoka hapo unaenda kwenye miguu huku chini, na ile shaba ni Wayunani, na Wayunani walitawala dunia nzima. Hebu punga mkono kama tuko pamoja. Mwangalie mwenzako, mwambie unaelewa hayo, lakini mwambie unaelewa. Hata kama huelewi, mwisho utaukuta, maana ni siku za mwisho, itakugusa tu, lazima tuelewe. Ya nne ni miguu. Hebu sema miguu. Huko kwenye miguu wanasema ni mnyama wa kutisha. Hebu mwambie mwenzako mnyama wa kutisha. Huo ni utawala wa Rumi, utawala wa Rumi kwenye miguu. Sasa kwenye miguu kule tunaona nini? Kuna vidole vingi vingi, kuna vitu vingi vingi mule, na ndivyo tulivyo. Maana yake ni utawala wa demokrasia duniani, na hapo hakuna atakayepinga. Ukipinga imekula kwako. Yaani hicho ni kwa dunia nzima, haikuombi wala huombi msamaha kwenye hilo. Utawala wa kwenye miguu. Sasa utawala huo ndio mahali sisi tulipo, na ndio maana tunasema ni siku za mwisho. Hebu tusome sasa mambo yale ya hatari ya siku za mwisho, mambo yale ambayo una tabia zile za hatari. Fungua Timotheo wa pili, barua ya pili ya Mtume Paulo kwa Timotheo, mlango ule wa kwanza, mlango wa kwanza. Timotheo. Mmefika wote? Fungua, fungua, usiniangalie. Baada ya hapo mtaenda kula, hakuna shida. Tutakula, tutakaa, tutapumzika vizuri. Timotheo wa pili, barua ya pili ya Mtume Paulo kwa Timotheo. Mambo 20 ya kujihadhari. Mambo 20, tabia hizi zipo, kila mmoja anayo. Ni wewe utakavyojihadhari na kujiepusha nayo. Kwa msaada wa Mungu inawezekana, kwa msaada wa Yesu na Roho Mtakatifu inawezekana. Timotheo wangapi? Hebu wote tuseme kwa vinywa vyetu. Barua ya pili ya Mtume Paulo kwa Timotheo, mlango wa 3, mlango wa mstari wa kwanza. Utazikuta hizo tabia 20. Alafu kila mmoja ajiulize. Alafu tutasimama wote tutaenda kumwomba Mungu. Tunataka tujiepushe na tabia hizo 20 za siku za mwisho. Ni tabia hatari, inamkuta kila mmoja. Ikikukuta we upambane nayo. Mimi nimeiona hizo tabia kwa miaka yangu ya kumtumikia Mungu. Hizo tabia kila mtu inamkamata, wengine wanachomoka, wengine, lakini washindi lazima wapatikane wa kutokukubaliana na tabia hizo mpaka parapanda itakapopigwa. Timotheo, inasemaje Biblia yako? Si una kitabu chako hicho? Inasemaje Biblia? Inasema, rudia tena. Ya ehe, hatari, nyakati za hivi. We ukiwa dereva, taa za magari zimewekwa pale, huwa inaonyeshwa taa ngapi?
Eh? Ngapi? Rangi zile, ile taa ya kwenye traffic light pale, rangi ziko ngapi? Wengine tatu, wengine nne, wengine hata sio dereva hajui, wengine asema tano, wengine sita. Taa ziko ngapi? Aya, hebu turudi kwenye mpira. Kadi ziko ngapi? Watu wa Yanga na Simba wanafahamu, mbili anafahamu tu. Kuna kadi ya njano. Ipi ya hatari kati ile ya njano na nyekundu? Haya, kwenye ile traffic light, ile taa za barabarani, ipi ya hatari? Nyekundu. Ikishawaka nyekundu, mlioko upande mnasimama wote. Haijalishi wewe ni nani, unasimama. Ukipita pale unanyang'anywa leseni, ndio kwa heri ya udereva ukiwa barabarani. Haiwezekani, maana unahatarisha usalama. Hebu mwangalie mwenzako, mwambie usinihatarishe usalama wa maisha hapa duniani. Mwambie usinihatarishe usalama wangu, maana taa nyekundu imewaka. Sasa mimi nasema tuko kwenye maisha hapa duniani, tunaishi, tunakula, tunahubiri, tunafundisha, tunaongoza watu, tunaongozwa. Tuko kwenye taa nyekundu. Mwambie mwenzako tuko kwenye taa nyekundu. Taa nyekundu kama huyu jamaa, hii ni hatari sana, taa nyekundu. Maana hii ni ya mamlaka. Akisha ifaa kule anasema mimi mwangalizi ndio top. Maana zile rangi pia zinatofautiana. Hata wewe kiongozi yoyote, mtu yoyote, ndugu yako akikuandikia barua, ameandika barua kwa kalamu nyekundu. Walimu mko hapa? Si mko hapa? Ukiandikiwa kwa kalamu nyekundu unajisikiaje? Hiyo ni barua ya hatari. Sasa anasema lakini ufahamu, hebu wote tuseme lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Inaendelea pale mbele. Hiyo hatari ni nini? Hiyo hatari iko hapo mbele. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Someni. Hiyo ni moja. Watu watakuwa wanajipenda wenye kupenda fedha. Namba ngapi? Fanya hivi. Namba ngapi? Aya, wenye kujisifu. Fanya hivi. Wenye kiburi. Fanya hivi nne hivi nawekwa hivi nne. Wenye kutukana. Wenye kutukana. Wasiotii wazazi wao. Wasiotii, wasio na shukurani, wasio safi. Mpaka hapo umepata ngapi? Kumbe tuko pamoja. Wasio haya, wasiowapenda wakwao. Ngapi hapo? Wasiotaka kufanya suluhu. Ngapi hapo? Wasingiziaji. Ya ngapi? Wakali. Wangapi hiyo? Wasiopenda mema. Ya ngapi? Wasaliti. Ya ngapi hiyo? 10 na ngapi? Wakaidi. Ya ngapi hiyo? Wenye kujivuna. Ya ngapi hiyo? Wapendao anasa. Ngapi hiyo? 10 na ngapi? Wapendao kuliko kumpenda. Ya ngapi hiyo?
Ehe, ya 18 inasemaje? Aya, nitaisema wenye mfano wa utauwa. Ya ngapi hiyo? Eh? Kumi na muiseme vizuri, kumi na ngapi? Inasemaje? Wenye mfano wa sio ndege wala sio yuko kanisani, mguu mmoja huko, mguu mmoja huko kwa Mungu, ingine kwa walanguzi, kwa wachawi, kwa waizi, mguu mmoja huko huko, haeleweki. Mwangalie mwenzako, mwambie we ni popo au we ni ndege kabisa. Unaeleweka? Mwambie unaeleweka. Mwambie mwenzako acha ndimi mbili, moja iwe moja, mbili iwe mbili. Kama umesema mimi nampenda Mungu, umpende kweli, sio huko unampenda Mungu na unampenda shetani. Ushindwe kwa jina la Yesu. Tumefikia ngapi? 18. Mlisemaje? Wenye lakini wenye mfano wa kumi na ngapi? 18. 19, wakikana nguvu za Mungu, hawapendi nguvu za. Kuna watu duniani leo ni Wakristo wanaenda kanisani, lakini wanakana nguvu za nani? Za Mungu. Biblia inasema na hao nao ujiepushe nao. Hebu tupige kelele, hebu tusimame, tusimame, tuseme na hao wote, tusimame na hao wote wenye tabia hizi nitajiepusha nao, nitajiepusha nao.